Akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwa jambo la kwanza alituokoa. Amen. Kwa kuokoka wewe umefanya nini? Umeokolewa. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili anachokifanya Mungu, anakuhamisha. Hakuokoi na kisha anakuacha mahali pa hatari. Anakuokoa alafu anakuhamisha na kukuingiza katika ufalme wake. Kwa mtu yoyote aliyeokoka kwenye ulimwengu wa roho, yeye tunasema ameingia kwenye ufalme wa nuru ambao ni ufalme wa Mungu. Kwa kumkubali Yesu, kwa kumpokea Yesu, maana yake shetani akikutafuta wewe, akitaka achungulie upo wapi, kwa namna ya rohoni anakuona upo ndani ya ufalme wa Mungu. Kwa sisi ni watu tunaoishi duniani, lakini pia tunaishi mbinguni. Bwana asifiwe sana. Kwa hilo ndo jambo la kwanza analolifanya Mungu. Nimekwambia tunajifunza ukuhani wa kifalme, ndicho tunachojifunza. Lakini pia jambo la pili, unaandika andika, jambo la pili, Mungu anapokuhamisha au Yesu anapokuokoa, anakurejeshea ile asili yako ya baraka. Maanake mwanadamu kwa asili toka mwanzo, Mungu akiwa na muumba alikuwa amembariki, lakini baada ya dhambi mwanadamu akaanza kutembea katika mkondo wa laana au katika maisha ya laana. Lakini Yesu anapokuhamisha, anapokuokoa, kitu cha pili anachokifanya Kristo ni kuhakikisha kwamba ile asili yako ya baraka uliyokuwa nayo toka kwenye bustani ya Edeni, ambao kulikuwa na afya, ambao kulikuwa na utajiri, kulikuwa na utoshelevu, kulikuwa na aina ya kila kitu ambapo mwanadamu manake hakuwa mhitaji tena. Ile neema ya utoshelevu ilikuwepo. Lakini baada ya dhambi, manake ni kwamba tukaipoteza nafasi ya baraka na kuingia kwenye maisha ya aina ya pili ambayo ndani yake yamebeba laana. Sasa Yesu anapokuokoa, kitu cha pili anachokifanya ni kuhakikisha unarudi kwenye asili ya baraka. Na ndio maana ukisoma kitabu cha Waefeso 1, Waefeso sura ya kwanza mstari wa 3, Biblia inasema atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo. Bwana asifiwe. Nataka nirudi kwenye 1:3. Atukuzwe Baba Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote za wapi? Za rohoni. Maana yake ni hivi, alichokinyang'anya shetani ilikuwa ni baraka ya rohoni. Nimesema ilikuwa ni baraka ya wapi? Ya rohoni. Ndio maana ukisoma Efeso 1, ukisoma kitabu cha Efeso 1, huu mstari wa 3, Biblia inasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Sema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni. Sema kwa baraka zote za rohoni. Baraka zote zipo wapi? Manake kitu chochote unachokiona mwilini kinaanzia kwenye ulimwengu wa roho. Unaweza kuona ugonjwa unaibuka leo, lakini asili ya hicho kitu ni ulimwengu wa nini? Wa roho. Unaweza kuona mtu amefanikiwa leo, lakini asili ya kufanikiwa kwake ni ulimwengu wa nini? Wa roho. Ndio maana Biblia inasema tumebarikiwa kwa baraka zote za wapi? Za roho. Nimekwambia jambo la pili analolifanya Mungu, mtu anapookoka anairejesha ile asili ya baraka. Na ndio maana kama mtu alikuwa ameokoka akiwa mgonjwa, tunategemea anapokuwa ndani ya wokovu tumuone amepona, kwa sababu ni baraka. Amen. Kama mtu alikuwa ameokoka huko nyuma alikuwa amekata tamaa, tunategemea atakapoingia kwenye maisha ya wokovu hatakuwa tena mtu aliyekata tamaa. Kwa nini? Kwa sababu tayari ana baraka zote za rohoni. Lakini kuna kitu cha mwisho hapa, anasema hivi katika Ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Sema katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Sema tena, katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Manake unarejeshewa baraka, lakini ina kanuni inayoitwa katika ulimwengu wa roho, alafu ndani yake nani? Kristo. Manake hii baraka ambayo Mungu anairejesha, ambayo ilipotea toka bustani ya Edeni, ili iendelee kukaa, lazima ubaki ndani ya Yesu. Sema ndani ya Yesu. Sema ndani ya Yesu. Usije ukasema nimeokoka sasa nimebarikiwa, naweza nikawa naishi ninavyotaka, naweza nikawa nafanya ninavyotaka, alafu baraka iendelee. Manake ili baraka ya Mungu iendelee kwenye maisha yako, ili baraka ya Mungu iendelee kuwepo kwenye wokovu wako, ufurahie wokovu. Bwana asifiwe. Ndio maana Yesu akasema, amani nitoayo mimi si kama ulimwengu utoavyo. Maana ni kwamba ndani ya Kristo kuna aina ya amani huwezi ukaipata popote. Kuna furaha ambayo huwezi ukaipata popote, kwa sababu hiyo ni furaha ya watu wanaoitwa wateule, ni furaha ya watu wanaoitwa watakatifu, ni furaha ya watu ambao wameokoka, ambao wamemkubali Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Na ndio maana mwishoni anasema atukuzwe Mungu aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho, lakini anasema ndani yake nani? Kristo. Na ndio maana ukisoma Yohana 15 mstari wa 7 utaona Biblia inasema ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo lote, nanyi mtatendewa. Na nisikia mtu wa Mungu, kuna kanuni ya kukaa ndani yake. Maana unaweza ukaokoka ukasema Bwana Yesu, nimekupokea, nimekubali uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, lakini usikae ndani yake. Na nisikia kwa Mungu, na nisikia kwa Mungu, hatuishii kwenye kukiri, tunaishia na kwenye kuyaishi maisha ya imani. Maana kinachotegemewa mbele za Mungu baada ya kuokoka, kwa sababu umehamishwa kutoka kwenye ufalme wa giza na kuingia kwenye ufalme wa nuru, Mungu anataka akikuangalia azione zile tabia za mbinguni zipo ndani yako. Akiangalia ayaone matendo ya mbinguni yapo ndani yako. Ndio maana anasema ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo lote, nanyi mtatendewa. Maana yake ni hivi, kwenye maisha ya Mkristo hakuna ombi ambao halijibiwi. Na nisikia watu wa Mungu, hakuna ombi ambalo halijibiwi. Amesema ombeni lolote mtakalo lote, nanyi mtatendewa. Maanake sisi tunapoomba tunategemea majibu ya maombi ya kile ambacho tumekiomba. Kwa sababu tumeshaambiwa tuombe lolote tunalotaka, alafu Mungu anasema yeye atatutendea. Lakini kuna kanuni. Hii baraka ya rohoni ambayo anasema mmebarikiwa kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Kuna kanuni ambayo inakulazimisha wewe ukae ndani ya Kristo au ndani ya wokovu. Wengi tunaokoka, lakini tuna shida katika kudumu na kukaa. Bwana asifiwe. Ngoja nikupe ushuhuda mmoja. Siku moja kukaa na mtumishi mmoja kanisani. Sasa kiongozi wa sifa aliposema tusimame tuabudu, na wakati huo na mimi ndo na kuwa kabla hata wimbo wa kuabudu haujajulikana, yani kinanda kinaposikika hivyo, akaanza kuomba, akaanza kunena kwa lugha. Baadaye nakatisha mitaani, nasema namfananisha, lakini shati ni lile lile, anapiga pia maji. Bwana asifiwe. Siongei kwamba alikuwa labda dini zingine. Unaweza ukamwona huyo wa pombe ukamshangaa, lakini hata sisi wazinzi tunao, si ndio? Wambea tunao. Kuna mtu kabla hujaamka na habari yako ameitoa wapi hatujui. Na leo wote hao si tunao, si ndio jamani? Sasa Kwa kawaida nikashangaa kwa sababu wakati huo kumbuka mimi sijawahi kujazwa Roho Mtakatifu. Ni mchanga sasa. Nimemkuta yule aliyenena anapiga bia. Unafikiri nafikiri nini? Hebu pata picha, wewe ndio hujajazwa Roho Mtakatifu, alafu yule aliyezama haraka haraka umemkuta anakunywa bia. Au umemkuta anatukana. Si ndio? Au umemkuta anafanya kitu fulani. Sasa Biblia inapozungumza ulimwengu wa roho, lazima muelewe hivi watu wa Mungu. Unaweza ukamnafikia mtu lakini sio ulimwengu wa roho. Sisi tunatambulikana vile tulivyo, kila mtu anajulikana. Yaani wewe vile ulivyo, ulimwengu wa roho unakujua. Sio ulimwengu wa roho wa Mungu, mpaka ulimwengu wa roho wa shetani unakujua. Maanake kuna wakati utaenda mbele za Mungu, utaambia Mungu ninaomba unibariki kwenye eneo fulani, alafu shetani anasema hapana, hapana, mwangalie, mwangalie, mwangalie. Na nisikia kwa Mungu inazungumziwa habari ya ulimwengu wa nini? Wa roho. Sio habari ya mchungaji anakuona. Sio habari ya mzee wa kanisa anafanya nini? Sio habari kuna mtu labda wa kanisani yupo maeneo hayo ndio inabidi ukae namna hii. Inazungumziwa habari ya ulimwengu wa roho. Maanake aina ya baraka tunayozungumzia hapa ni kitu kinachoanzia rohoni. Kwa ile saa uliyokubali kwamba Yesu nimekupokea, maanake alikurejeshea. Ukisoma kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza, Mwanzo ile sura ya kwanza, Mwanzo ile sura ya kwanza mstari wa 26, utaona hapo Biblia inasema Mungu akasema, sema Mungu akasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu, na tumfanye mtu kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Biblia inasema Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano. Manake kuna saa ambapo Mungu alikaa kikao mbinguni. Hapa akasema ninataka tumfanye mtu kwa mfano wa sisi tulivyo mbinguni. Manake vile tunavyotawala mbinguni na huyo mtu akatawale wapi? Duniani. Unisikilize vizuri. Na ndio maana ukiangalia wakati wanafunzi wake wamemwendea Yesu akamwambia, Mwalimu, tunaomba utufundishe namna ya kuomba kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Yesu anasema msalipo semeni hivi, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako lifanye nini? Anasema ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa huko. Maanake anawaambia hivi, mnapoomba ombeni kwamba Mungu, vile wewe unavyotawala mbinguni na sisi ndivyo tutawale wapi? Ndio anasema kama kule wapi? Mbinguni. Maanake Mungu alichokuwa anakitegemea, vile ambavyo amevitisha vitu vyote kule mbinguni vipo chini yake, na ndivyo Mungu anavyotaka na sisi tuvitishe vyote vya duniani viwe chini yetu sisi. Nikisema tuvitishe hivyo, najua ninazungumza kuvitisha, manake vinakutii, manake vinakufuata. Wewe mtoto wa Mungu ukisema ugonjwa ondoka, kwa sababu ni roho inatakiwa uondoke. Wewe mtoto wa Mungu ukisema maskini toka, kwa sababu ni roho inatakiwa ufanye nini? Utoke. Wewe mtoto wa Mungu ukisema kansa toka, inatakiwa kansa ifanye nini? Kwa sababu toka asili wewe ulikuwa unatawala. Ila baada ya dhambi shetani akachukua nafasi akaanza kupanda vitu vibaya. Sasa baada ya kuokoka ndipo Biblia inaposema kwamba umebarikiwa kwa baraka zote za wapi? Za rohoni. Lakini katika ulimwengu wa roho inazungumzwa habari ya ndani yake nani? Kristo. Manake baraka ya Mungu ili wewe iendelee kukujia, ili uendelee kuona wema wa Mungu, ili uendelee kuona utukufu wa Mungu kwenye maisha yako, unahitaji kudumu kwenye maisha ya wokovu, kudumu kwenye maisha ya maombi, kudumu kwenye maisha ya neno, kudumu kwenye maisha ya uchaji.
Hatuwezi kuwa Wakristo ambao leo tunaanguka Jumapili tunasimama, tunaenda kuanguka Jumatatu tunasubiri kusimama Jumapili. Hamna kitu cha namna hiyo. Bwana asifiwe. Hatumchi Mungu tunapokuwa kanisani. Tunamcha Mungu mahali pote, kwa sababu baraka ya Mungu inakufuata wewe kila uendapo. Ndio maana Biblia inasema hivi, utabarikiwa shambani, utabarikiwa wapi? Mjini. Maana yake inawezekana mahali unapotendea dhambi ndipo ulipokuwa mlango wa baraka yako. Bwana asifiwe. Unanisikia mtu wa Mungu? Mahali unapotendea dhambi, nimesema inawezekana ndipo mlango wa baraka yako. Hakuna siku utakapokuja kanisani tufanye unamwomba Mungu kwamba akubariki, akuondoe katika maisha ya umaskini. Hakuna siku utakaonyosha mkono utaona kuna masanduku ya pesa yameshuka. Nanisikia? Ila utaondoka hapa na neno la kinabii ambalo litakapoachiliwa huko utakapoenda ndiko utakapokutana na baraka. Sasa Mungu anaposhuka akubariki, anapoikuta dhambi, ameshasema hii baraka ipo ndani yake nani? Kristo. Maanake ni ndani ya wokovu, ni ndani ya maisha matakatifu, ni ndani ya maisha yenye kumpendeza Mungu. Kwa yoyote aliyeokoka lazima ahakikishe ana maisha ya uchaji. Sema maisha ya uchaji. Sema maisha ya uchaji. Ngoja niwaambie watu wa Mungu hivi. Hakuna tabia inayotokea kwa mara moja. Bwana asifiwe. Nimesema hakuna tabia inayotokea. Uwezo kuamka asubuhi umekuwa mwombaji. Uwezo kuamka asubuhi umekuwa msomaji wa neno. Haiwezekani. Na ndio maana hata mtu akijazwa Roho Mtakatifu anahitaji kujibidisha ili Roho Mtakatifu aendelee kuwepo. Kwa hana siku utakayoomba utaona kuna roho ya maombi sasa imeshuka. Wewe kila ukitembea unanena kwa lugha, ukitembea unaomba, hamna. Mpaka utakapoweka nidhamu, ukubali mimi nataka hii iwe tabia yangu, nataka haya yawe maisha yangu, alafu unaanza kufanya mazoezi. Na hata maisha ya utakatifu ni hivyo. Ukishajijua mimi ni mbea, unanielewa? Unaanza kufanya mazoezi ya kutokuwa. Mbona hapa msemi au kweli? Bwana asifiwe. Unafanya nini? Ukishajua mimi ni mvivu kuomba, unaanza kufanya mazoezi ya kuomba. Unajipima na uwezo wako wa kuomba dakika 5. Unasema leo nitaomba dakika 5. Kesho nitaongeza 5 zingine. Kesho kutwa nitaongeza 5 zingine. Siku nyingine unaongeza 5 zingine. Mwaka mpaka unaisha unaweza kushangaa unaomba siku 365 masaa 24. Bwana asifiwe. Lakini nimesema unafanya kitu kinachoitwa nini? Mazoezi. Kwa mfano, una uwezo wa kukimbia kilomita 2. Uwezo kaenda kwenye mashindano ya kilomita 100 utakufa. Alisikia mtu wa Mungu? Manake kila siku weka mkakati kwamba mimi kuna kitu ninataka kiongezeke kiroho. Kuna kitu ninataka kikue kiroho. Kuna mahali ninataka nifike kiroho. Uwe na mahali unapotamani kufika. Kwa sababu kuna aina ya baraka hauwezi ukaishika mpaka kiwango chako cha kiroho kimeongezeka. Sasa umeambiwa hii baraka ipo kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho. Uelewe. Nimesema kichwa cha somo ni ukuhani wa kifalme. Sasa Mungu, Yesu alipokuja duniani alijua fika kwamba kwa miaka ambayo shetani amekaa hapa duniani ameisha kuwa mzoefu. Na ndio watu wa Mungu, yaani sisi wote hapa tunazaliwa shetani yupo, si mnajua hilo? Sasa jiulize, shetani ana miaka mingapi? Yaani kama angekuwa mzee, maana hata fimbo hawezi kutembelea. Angekuwa anakusanywa tu ngozi, kama angekuwa sasa mwili shetani. Lakini kwa sababu ni roho, ana uzoefu. Sasa kwa sababu ya uzoefu wa shetani, ili wewe uweze kumshinda, kuna cheo ambacho Mungu anakupa ambacho kinaitwa ukuhani wa kifalme. Hicho ndio cheo ambacho Mungu anatupa. Kwa sababu mwanadamu alipoumbwa mara ya kwanza aliumbwa kuwa mfalme. Hakuwa kuhani. Yaani hakuwa na ukuhani ule wa kifalme. Na hata Haruni alikuwa ni kuhani, lakini hakuwa na ukuhani wa kifalme. Sasa hili ni daraja la juu kwenye ulimwengu wa roho. Kwa sababu nafasi ya ukuhani Kwa nini unaitwa ukuhani wa kifalme? Ni kwa sababu anapokufanya wewe kuwa kuhani wa kifalme, maana yake anakupa uwezo wa kuamuru mambo yatokee kwenye ulimwengu wa roho. Cha kwanza lazima uelewe kuhani ni mtu wa madhabahu. Nimesema kuhani ni mtu wa nini? Lazima uelewe hilo. Sasa ukisoma, labda tusome Biblia alafu nitaelezea. Jambo la kwanza lazima uelewe, kabla sijakwambia habari ya ukuhani wa kifalme, elewa Yesu, yani ni hivi, au andika hivi, ili sisi tuwe na uwezo wa kuamuru mambo yakatokea kwenye ulimwengu wa roho, ilibidi Yesu atubadilishe tufanane na yeye. Ili sisi tuwe na uwezo wa kuamuru vitu vikatokea kwenye ulimwengu wa roho, ilibidi Yesu atubadilishe tufanane na yeye. Maanake vile alivyo Yesu na ndivyo sisi tulivyo. Bwana asifiwe. Ndivyo tulivyo. Jambo la kwanza, andika Yesu ni kuhani mkuu. Andika tu Yesu ni kuhani mkuu. Nimekwambia vile alivyo ndivyo tulivyo. Ukisoma kitabu cha Ibrania ile sura ya 2 mstari wa 16 mpaka 17. Sema maana hakika, nataka niwasikie wote, sema maana hakika, maana hakika hatwai asili ya malaika, ila atwaa asili ya mzao wa Ibrahimu. Hivyo ilimpasa kufananishwa na ndugu zake. Sema hivyo ilimpasa kufananishwa na ndugu zake katika mambo yote, apate kuwa kuhani mkuu mwenye rehema. Huyu anayezungumziwa hapa kwamba hatwai asili ya malaika ni Yesu. Anasema anatwaa asili ya Ibrahimu ambayo ni ya kwetu sisi sasa. Na ni watu wa Mungu, manake Yesu anavaa mwili ili aivae asili yetu, amevaa mwili huyu Yesu. Hapa anasema ni kuhani mkuu mwenye nini? Mwenye rehema. Manake Yesu ndiye kuhani mkuu. Tunachojifunza hapa ni ukuhani wa kifalme. Na ndio maana kuna wakati Lazaro alipokufa, Yesu anamuita Lazaro, anamwambia Lazaro, toka nje upesi. Biblia inasema Lazaro akatoka na watu wakamfungua sana. Nachotaka nikwambie ni hiki, kilichokuwa kinampa uwezo Yesu wa kuamuru vitu vikatokea, wagonjwa wakapona, ni kwa sababu alikuwa amesimama kwenye nafasi yake kama kuhani mkuu. Sasa ili na wewe uweze kuwa sawa sawa na Yesu, ilibidi na wewe akupe ule ukuhani wa kifalme. Maana ni kwamba juu ya nchi utatawala. Bwana asifiwe. Lakini maana ya utawala unarejeshea ufalme, lakini pia kwenye ulimwengu wa roho utaamuru vitu na vikatokea. Na ndio maana ukisoma Biblia yako kile kitabu cha Petro wa kwanza ule mstari wa sura ya 2 mstari wa 9. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9. Nitaomba tusome pamoja na niwasikie. Sema, bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme. Sisi ni uzao? Sisi ni uzao gani jamani? Alafu tunaitwa ukuhani wa nini? Nimekuambia hivi, Yesu ndiyo kuhani mkuu. Vile alivyo Yesu na ndivyo sisi tulivyo. Sasa anasema ninyi ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliwaita mtoke gizani mkaingie katika nuru ya ajabu. Sema yeye aliyetuita tutoke gizani tukaingie katika nuru ya ajabu. Tunachozungumza ni hii nafasi ya ukuhani wa nini? Wa kifalme.
Usipojielewa vile ulivyo, ngoja niwaambie hivi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kuna vitu wewe unatakiwa uviamuru vitokee. Alafu kuna mambo ya kumwambia Mungu, kusema Mungu naomba, naomba, lakini kuna mambo inatakiwa tu uyaamuru, mtoto wa Mungu useme na vitokee. Na ndio maana Biblia ikasema lolote mtakalolifunga duniani litafungwa na wapi? Na lolote mtakalofungua duniani litafunguliwa na wapi? Hiyo ni nafasi ya sisi makuhani. Sio kila mtu ana uwezo wa kufunga vitu vikafungika. Na ndio maana hata shetani ana makuhani wake. Makuhani wa shetani wanaweza wakasimama kwenye nafasi ya kufunga uzao wa mtu. Nanisikia? Makuhani wa nani? Makuhani wa shetani wanaweza wakasimama kwenye nafasi ya kuleta ugonjwa na ugonjwa ukafanya nini? Kwa sababu ni makuhani. Sisi makuhani wa Mungu, hata kama mtu amefungwa, tukisema kwa jina la Yesu funguka, inatakiwa afunguke kwa sababu ni nafasi yetu ya ukuhani, sio swala la maombi. Maanake vile alivyo Yesu ndivyo tulivyo. Kwa hiyo hutaki kwenda mbele za Mungu useme naomba ukuhani. Hutaki kumwona mgonjwa useme naomba kwanza nikafunge tatu kao. Sema kwa jina la Yesu pona, kwa sababu ni kuhani, apone na afanye nini? Aondoke. Lakini hiyo nafasi ili itende kazi, maanake umekaa vizuri kwenye maombi, umekaa vizuri kwenye neno, umekaa vizuri kwenye uchaji. Maanake kuna aina ya maisha ambayo yanaendana na vile ulivyo kwenye ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukijijua vile ulivyo, kuna vitu ambavyo utapunguza mzigo kwenye maisha. Tuna mizigo mingi kwa sababu hatujui nafasi zetu. Ndio maana tuna mizigo mingi. Tuna vitu vingi haviendi vizuri kwa sababu hatujui kwamba sisi, yani Yesu ni kuhani mkuu, alafu sisi ndo makuhani. Maana inatakiwa tutamke vitu vitokee. Inatakiwa tuseme vitu vitokee. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wengine mkiona hata mende ametembea mnakemea. Bwana asifiwe. Haleluya. Wengine wamekuwa waoga, yaani kuhani anaogopa mende. Kuhani anaogopa kuzima taa. Huyo kuhani wa mchongo. Mnaelewa? Ukishajua nafasi yako ya ukuhani, kitu chochote cha rohoni huwezi kukiogopa. Huwezi kuogopa mchawi, huwezi kuogopa mganga, huwezi kuogopa kukemea mtu mwenye pepo, huwezi. Wala huwezi kuogopa eti ugonjwa umekuja kuhani anaogopa. Kuhani akisimama, ndio maana Biblia ikasema mtu mmoja atafukuza elfu. Wewe mtu mmoja anafukuzaje elfu? Kwa sababu ni kuhani, ni nafasi. Mwangalie kuhani Yesu. Yesu anakuja duniani. Ni Yesu ni wa ajabu. Ngoja tujaribu kutafakari. Anakuja duniani hamna ma TV, hamna Facebook. Unaelewa vizuri? Hamna sijui hizi channel hazipo, BBC haipo, lakini nani amjui Yesu? Kuna mtu amjui Yesu? Ukisimama kwenye nafasi ya ukuhani, kuna mtu uhitaji hata chombo cha habari kikutangaza. Sifa zako zikivuma utasema kuna mtu ameokoka, yupo pale, peleka mgonjwa. Ni kusimama kwenye nafasi ya nini? Ya ukuhani. Kwani sasa hivi tunahangaika sana? Samahani, lakini nasema tu baba. Pastor, ninasema tu. Kwani sasa hivi tunahangaika sana jamani, tutangaze kwenye redio, tubandike kwenye nguzo. Wewe unafikiri mochwari kule wakiamka watu hawajai hapa? Watu hawajai hapa. Lazima turudi kwenye nafasi ya nini? Ya ukuhani. Tukiitendea kazi hiyo vizuri, tukaifanyia kazi hiyo vizuri, ndo pale sasa itatokea. Unashangaa kuna chombo cha habari kinakuja kinasema tunaomba tuwe tunarusha ibada zenu. Kwa sababu wanaamini kwamba wakirusha ibada zenu watu wengi wataangalia. Mnanielewa? Lakini sasa hivi wanatukomota sisi 300,000, 500,000. Sasa tukisimama kwenye nafasi ile ya ukuhani inapita kila kitu hapa duniani, kila kitu. Maanake inafumua mifumo ya giza, inafumua mifumo iliyotengeneza magonjwa, iliyotengeneza maskini, inafumuliwa na nafasi ya ukuhani. Nimekwambia ukisimama kwenye nafasi kuna vitu sio prayer point.
Kwa sababu wewe ni kuhani, unatamka na vinatokea, ni nafasi yako. Kwa nini tunapeleka leo tukisema hapa, mchungaji akisema kila mtu aandike maombi kwa uhuru, wewe hata maombi 500 yaingie, unaweza ukashangaa linakuja kenta linabeba karatasi za maombi. Lakini kumbe kuna vitu ambavyo ni sisi tuamuru kama makuhani, ni sisi tuseme tu itokee. Kwa kila mtu hakikisha anakaa kwenye ile nafasi ya ukuhani. Nafasi ya ukuhani ni ya kiroho, nafasi ya ufalme ni nafasi ambayo unaitumia kutawala sasa na hao walio mwilini. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Unielewe mtu wa Mungu, unielewe. Tungejijua vile tulivyo. Unajua watu wengi tunafikiri tukitenda dhambi hatutaenda mbinguni tu, si ndio? Yaani mbinguni hatutaenda, ni kweli, unaelewa? Lakini tunapotenda dhambi, maana yake tunaiondolea ile mamlaka ya kikuhani. Kile kilichofanyika kwenye bustani ya Edeni baada ya dhambi, kwenye kunyang'anywa mamlaka, kwenye kuondolewa kwenye baraka, na ndiyo maisha yetu leo kwenye uhalisia. Unapotenda dhambi baada ya kuokoka, maana yake unaifanya nafasi yako ya ukuhani isiwe na nguvu. Ndicho kinachotokea. Sio kwamba Mungu hajibu maombi, Mungu anasikia. Ameshasema ombeni mtakalo lolote, nanyi mtafanya nini? Maana yake ni hivi, hakuna maombi yasiyojibiwa. Hakuna maombi yasiyojibiwa. Chochote tunachokiomba inatakiwa tuone kimetokea kwenye ulimwengu wa mwili. Ndio tunapojua Mungu amejibu. Usiseme mimi utajiri wangu upo rohoni. Hapa tunapozungumzia kwamba kuziba pale tunataka hela. Hatutaki uingie rohoni. Unanisikia mtu wa Mungu? Kwani michango tunatoa rohoni? Sadaka tunatoa huko rohoni, eh? Ehe. Sasa chochote lazima kiwe na matokeo yanayodhihirika mwilini. Shida moja ambayo tumekuwa nayo, ukitukuta tunamtangaza Yesu mtaani, nasema vizuri tu, mnielewe, sawa? Ni kibabe kweli kweli, si ndio? Lakini inapishana na uhalisia tulionao. Ukuhani sio kitu kinachokaa katika, yaani ukuhani ni maisha, ni mfumo wa maisha. Ukishajua mimi ni kuhani wa Bwana, maana yake wewe ni chombo kitakatifu cha Mungu ambacho Mungu anataka kitumie, ambacho Mungu anataka yaani jina lake litukuzwe kupitia wewe. Mungu anataka kiangalia huku duniani aseme nina watu ninaweza nikajivunia hata katika hiki kizazi. Lakini kama hatujasimama kwenye nafasi ya kwetu ya ukuhani, Mungu hataweza kujivunia sisi, kwa sababu hatuna uwezo wa kuamuru vitu vikatokea kwenye ulimwengu wa roho. Unafikiri Yesu alikuwa ni kichaa aliposema kwamba ukiwa na imani ndogo kama punje ya haradali una uwezo wa kuambia mlima ng'oka ukatupwe baharini na ukafanya nini? Unanielewa mtu wa Mungu? Punje ya haradali. Nani amewahi kuona punje ya mchele? Nani amewahi kuona mchele? Mchele. Yawezekana wengine bado wapo mbinguni wanaishi. Wote tumeona mchele, sawa? Sasa ile haradali inaweza kuwa ndogo kidogo kwa mchele, kama mmewahi kuiona. Ndogo kidogo, si ndogo kidogo kwa mchele. Sasa imani hiyo anasema mkiwa nayo mtauambia mlima ng'oka ukatupwe baharini na utafanya nini? Utang'oka. Ni sawa, tunaweza tukaweka mlima ni majaribu, ni sawa, ni tafsiri ya kiroho. Lakini nataka nikwambie jambo lolote linalozuia baraka yako, hilo ni mlima. Sasa wewe kuhani, moja ya kazi yako ni kuhamisha ile milima ya kwako, ni kuihamisha, na ile milima ya wengine ni kufanya nini? Maanake kuhani ni mtu anayesimama mbele za Bwana ambaye anaweza akatumika kwa ajili ya kuwapa msaada na watu wengine, sio wewe. Ukiona umebarikiwa baraka isaidie wengine, hiyo sio baraka. Mfano mdogo, kuna watu fulani wapo kule Makambako. Wale watu unakuta ana hela na kila kitu, lakini hawezi kumgawia hata ndugu yake. Sasa hiyo hela unasema ni baraka? Yaani tunaposema baraka, maanake kuna watu, yaani kuna watu ambao wakienda hata mbele za Bwana wanasema Mungu asante, umemtumia mtumishi wako. Sio kwa kumwambia Mungu akubariki. Maanake mtu ana njaa, mpe chakula.
Mtu anataka hata mpe nini? Tunaongelea baraka, maanake baraka haiishii kwako, inatiririka mpaka watu wengine. Na ni sifa Mungu. Lakini kinachofanya hiyo baraka ifanye kazi ni nafasi yako ya ukuhani inapokuwa hai. Ukisoma kitabu kile cha Ufunuo ile sura ya 5 mstari wa 10. Ufunuo sura ya 5 mstari wa 10. Nitaomba unanifuatisha. Sema, na kutufanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu. Na kutufanya kuwa ufalme na makuhani, na kutufanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu, naye ni baba yake, na utukufu na ukuu una yeye milele. Maanake sisi tumefanywa kuwa wafalme, lakini tumefanywa kuwa nini? Makuhani. Kuna kitu kinazungumzwa ukuu. Biblia inasema na nini? Na ukuu. Vile alivyo Yesu ndivyo na sisi tulivyo. Unapokuwa kuhani unaanza kufanana na Yesu sasa. Unaanza kufanya kazi kama anavyofanya Yesu. Unaanza kuamuru vitu vitokee kama anavyotokea Yesu. Nimekwambia alivyo Yesu na sisi ndivyo tulivyo. Ngoja nikupe mfano mdogo. Andika hivi. Sisi ni nuru ya ulimwengu. Andika, sisi ni nuru ya ulimwengu na Yesu ni nuru ya ulimwengu. Yaani wewe hapo ulipo ni nuru na Yesu ni nini? Sasa ukisoma kitabu cha Yohana 8:12, Biblia inasema basi Yesu akawaambia tena akasema, sema basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Nataka niwasikie, sema Yesu akawaambia tena, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, ya ulimwengu. Yeye anifuataye hata kwenda gizani tena, bali atakuwa na nuru ya uzima. Jambo la kwanza, Yesu anasema yeye ni nuru ya nini? Haya, Mathayo 5:14. Nimekuambia Yesu ni nuru ya ulimwengu na sisi ni nuru pia. Sema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Sisi ni nuru ya nini? Yaani mimi na wewe ndio ni nuru ya ulimwengu. Yesu ni nuru na sisi ni nini? Kwa nini? Kwa sababu sisi ni makuhani kama yeye. Manake mahali popote anapokuwepo mtoto wa Mungu, kama kuna mganga wa kienyeji inatakiwa akimbie. Nanielewa? Kama kuna mchawi inatakiwa afanye nini? Ukiona mlokole anahama, anaogopa mganga, anaogopa mchawi, huyo sio kuhani. Nanielewa? Huyo sio. Sasa kama Yesu ni nuru, akazivunja nguvu za giza. Nanielewa? Akamshinda shetani. Biblia inasema alishuka kuzimu, akamnyang'anya funguo za mamlaka. Alafu akasema nimewapeni mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za ule adui. Ni nafasi ya ukuhani alikuwa anatupa. Maanake kwenye ulimwengu wa roho inatakiwa tuwe na uwezo wa kuleta nuru ya matumaini. Tuwe na uwezo wa kuhakikisha waliokata tamaa wanainuka. Tuwe na uwezo wa kuhakikisha walio vifungoni wanafunguliwa. Kama Yesu alivyowafungua watu, na ndivyo na sisi inatakiwa tuwafungue watu. Ndio anasema kwa jina la Yesu Kristo ninakuamuru pepo toka, na linatoka. Ni kwa sababu umesimama kwenye nafasi ya nini? Ya ukuhani. Nimekwambia Yesu ni nuru na sisi ni nini? Ni nuru. Lakini jambo la pili, Yesu ni mwana wa Mungu na sisi ni watoto wa nani? Wa Mungu. Yeyote aliyempokea alimpa uwezo wa kufanyika mtoto wa nani? Maanake alivyo Yesu ndivyo na sisi tulivyo. Ninaongelea nafasi ya ukuhani wa kifalme, unielewe? Kwa Yesu ni mwana wa Mungu na sisi ni wana wa nani? Wa Mungu. Jambo la tatu, Yesu ni mwali wa moto na sisi ni miali Ya moto. Sema Yesu ni mwali wa moto na sisi ni miali ya moto. Na sisi ni miali ya moto. Kwa hiyo lazima uanze kuelewa hivi. Unapomwamini Yesu anakufanya kuwa mwali wa nini? Wa moto. Unapomwamini, unapomkubali, anakugeuza wewe mtoto wake unakuwa mwali wa moto. Anayageuza maisha yako, unafanyika kuwa mwali wa moto. Manake shetani hawezi kukugusa. Mimi nasemaga hivi, ukiona wewe unafurahia, Bwana asifiwe, unafurahia haleluya, tuthibitishie kwa nini umeokoka. Unasema zamani nilikuwa nakabwa na wachawi, sasa hivi sikabwi. Hicho ni kiwango cha chini. Unanisikia? Hicho ni kiwango cha chini, hiyo ni favor za kawaida. Lakini ukisha kuwa kuhani, hizo sio shuhuda za makuhani. Kuhani anatakiwa aseme, kuhani anasema lilikuwepo jambo fulani, labda kijiji fulani walikuwa wajengi nyumba za bati, kwa sababu kuna makuhani pale wamezuia kujenga nyumba za nini? Za bati. Nilipofika pale mimi kama kuhani nikamwomba Bwana, nikafanya maombi, nikaamuru na watu wanajenga nyumba za bati. Huyo manake kazi ya kuhani ni kuzitikisa zile ngome za adui, kuitikisa ile mifumo ya giza. Kwa kama Yesu ni mwali wa moto, elewa na sisi pia ni mwali wa nini? Wa moto. Na ndio maana ukisoma Yohana 14 mstari wa 12 utaona Yesu anasema aniaminie atafanya kazi kubwa kuliko nilizozifanya. Yaani ukimwamini Yesu unafanya kazi kubwa kuliko alizofanya nani? Kwa nini anasema sisi tutafanya kazi kubwa? Yeye kwa wakati huo alifanya kazi akiwa peke yake. Hapa tuko wangapi? Bwana asifiwe. Hapa tuko wangapi? Hivi unafikiri sisi wote tukisimama kama makuhani, hii Chalinze inakalika? Tukakaa kwenye nafasi kweli ya ukuhani, tumeamua kumtafuta Mungu, tumeamua kuyaishi maisha matakatifu, tumeamua kukaa kwenye maisha ya maombi, tumeamua kusimama katika kweli. Mimi nasema hivi, kitu chochote kinajengwa na nidhamu ya mtu binafsi. Usipokuwa na nidhamu hauwezi kuishi kwenye ukuhani. Kuhani hawezi akavaa vile anavyotaka, anavaa sawa sawa na maadili yake ya nini? Ya ukuhani. Vipi labda uliposikia pasta na mgeni? Nitoe tu mfano. Amesema na mgeni, ninyi mnalijua hata jina sijasema, si ndio? Haya, kuna mgeni natokea huko labda natokea tu pale, haya tumkaribishe mgeni wetu, nimevaa jinsi nimechanika na afu natembea hivi. Afu nawaambia haleluya, Bwana asifiwe. Na ndundika kama nataka kuruka sarakasi. Utaelewa neno? Utaelewa neno? Ngoja nikwambie, hauambiwi. Unajua Bwana asifiwe. Ngoja niwaambie. Wangapi wanaamini Mungu anakuona popote? Nani ambaye kutafakari Mungu atakuwa ananiona nione aibu kuoga? Nani? Nani? Sijui kama mnaelewa swali. Mungu anakuona mahali, yani popote. Yaani mbele za Bwana mimi hivi nilivyovaa ni sawa sawa na sijavaa. Mnanisikia kwa Mungu eh? Sasa unapoitwa kuhani wa ufalme, unapoitwa kuhani wa nini? Wa ufalme. Maana yake huo ukuhani wako unathibitishwa na sisi tunaokuona kwa macho ya nyama. Na ndio maana mtu ambaye hajaokoka anaweza kuambia hapana, hivi ulivyovaa wavae watu waliokoka. Maana ukishaona kuna kasoro hiyo, maana yake nafasi yako ya ukuhani pia haifanyi kazi vizuri. Kwa hauambiwi uvae vizuri kwa sababu Mungu atakutamani. Unanisikia kwa Mungu? Unaambiwa uvae vizuri kwa sababu ya kuifanya nafasi ya ukuhani iwe na nini? Na nguvu. Si kama mnanielewa? Wala hakupaswi kuwa na mijadala kwamba kitu fulani ni dhambi au sio dhambi. Wewe jipime, mimi kama kuhani ninastahili kuwa hivi, imetosha. Ukiona tuna mijadala hiki ni dhambi sio dhambi, maana yake kuna mahali tumeondoka kwenye nafasi ya rohoni. Sisi haitakiwi tuwe na mijadala sana ya watu wavaeje, sawa eh? Ya watu sijui inatakiwa tujibidishe katika kumjua Mungu. Alafu haya mengine yanakuwa soft vile Roho Mtakatifu anapozungumza na mtu. Yanakuwa soft. Na nisikia kwa Mungu.
Bwana asifiwe. Alikuwepo baba mmoja wakati sisi tunakuwa. Yule baba yeye kwenye TV yao nyumbani walikuwa wanaangalia taarifa ya habari na mpira. Nimesema taarifa ya habari na nini?
Na mpira.
Basi imeisha. Kwa ile nyumba sisi tulikuwa tunaogopa hata kwenda kucheza. Maana tukifika pale tunajua tutaangalia taarifa ya habari, hamna mpira. Sasa ikapita miaka. Ukiangalia leo watoto wake.